Sasa hii siasa jameni, hii ya matusi na chuki hii tuache.
Inawezekana tuwe na viongozi wema, viongozi wenye maadili.
Walikuwa wanatafuta pale ya kwenda kurogota pesa.
What moral authority do you have?
But here come the Kenyans because it's...
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Kwa takriban dakika 30 za maelezo, uchambuzi na uhakiki ndani ya runinga ya E, tunakupakulia taarifa kemkem zenye unato na uketo. Jina langu ni Virginia Barasa na hizi ni taarifa zetu. Rais wa Iran Ebrahim Raisi ameanza ziara yake barani Afrika kwa kutembelea nchi ya Kenya, kisha Uganda na baadaye Zimbabwe. Ziara ambayo wadadisi wa mambo wanasema kwamba Teheran inajaribu kutafuta ushawishi wake wa mataifa ya Afrika. Hii itakuwa ni ziara ya kwanza kufanywa na kiongozi wa taifa hilo katika kipindi cha miaka karibu 11, ambapo anatarajiwa kutia saini makubaliano kadhaa ya ushirikiano wa kiuchumi na hata kisiasa na mataifa hayo. Ziara hiyo ilikuwa imepangiwa kufanyika siku ya Jumanne, lakini ilicheleweshwa hadi leo Jumatano nchini Kenya, huku nchi ya Kenya na Iran zikitoa maelezo yasiyo wazi kuhusu mabadiliko hayo.
Kenya and Iran. Today, President Raisi and I have witnessed the signing of 5 memoranda of understanding on cooperation in information, communication and technology, fisheries, animal health and livestock products, and investment promotion. These memoranda will enhance and further deepen our bilateral relations for sustainable growth and development between our two countries.
Wizara ya mambo ya nje ya nchi ya Kenya baadaye ikatoa taarifa fupi ikisema kwamba safari hiyo ilicheleweshwa hadi Jumatano asubuhi kutoa nafasi zaidi kukamilishwa kwa mikataba ambayo nchi ya Kenya na Iran ilitakiwa kusaini. Ebrahim Raisi ni kiongozi wa pili sasa kufika Kenya baada ya rais wa zamani Mohamud kutembelea Kenya mwaka wa 2009 akiwa rais wa kwanza wa Iran kuzuru Kenya.
Official relevant authorities and officials in both countries could exercise a lot of effort in order to provide the groundwork for further cooperation of relation between two countries, which also could lead to development of regional cooperation to those regions that Iran has access to and also those regions that Kenya has access to. I hope that this could lead to development of regional cooperation and ultimately to development of international cooperation and adoption of shared position in defense of human rights. Our positions in combating corruption, our shared position in combating narcotics. These are the fields of cooperation that we could have at international level.
Tukiachana na hayo basi, mpenzi mtazamaji, tuzamie taarifa nyingine iliyogonga meza yetu ya habari mapema leo. Maafisa wa polisi mjini Mombasa walilazimika kutumia vitoa machozi kwa waandamanaji katika kaunti hiyo ambao walijitokeza kwa zoezi hilo mapema asubuhi hii, baadhi yao wakihusika kwenye maandamano hayo wakidai kwamba malengo yao yalikuwa ni kuwakumbusha maafisa hao pamoja na serikali kwamba bei ya gharama ya maisha bado ingali ghali sana.
Tukifika hapo mbele kabla ya polisi, turn right. Turn right tuende hivi. Wewe kuna unazuia kamera yetu. Haitoki. Usiende.
Nalia na nitalia kama mama mimi. Usilie mama, usilie, nitalia mimi kwa sababu sisi tunapata shida. Mimi kama mwananchi nikiamka asubuhi, mama anakuja nyumbani kwangu anataka chakula. Mimi nitaangalia kuangalia hali yangu, nitaangalia kumweka mwananchi. Kwa tunasema leo hii tunafanya maandamano peaceful, wana vijana hawatafanya.
Na kwingineko ni kwamba wasafiri katika kaunti ya Nyeri wamelazimika kukatiza safari yao ghafla baada ya shughuli za uchukuzi kutatizika kufuatia mgomo wa wahudumu wa matatu katikati mwa mji huo. Mgomo huu unajiri baada ya kinara wa chama cha Azimio Raila Odinga kuzindua mpango wa Tumechoka ili kushinikiza serikali kuangazia hali ya gharama ya maisha nchini. Madereva hawa wameandamana wakipaza sauti kwamba hawarudi shule tena. Bado tuangazie taarifa kuhusu siasa za maandamano. Baadhi ya biashara katika jiji la Kisumu zilisalia kufungwa siku hii ya leo, kwani wafanyabiashara wengi walihofia hatma ya maandamano ambayo huongozwa na chama cha upinzani cha Azimio la Umoja. Na wakazi wa kaunti ya Nyamira wamemtaka Rais William Ruto kuwajibikia ahadi alizowapa Wakenya wakati wa kampeni zake, wakidai sasa gharama ya maisha imekuwa ngumu na hawawezi kumudu tena. Wameapa kushikilia msimamo wa kuandamana hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa.
Bottom up. Kumbe bottom up kutoka chini kwenda juu. Sasa hatuna vitu.
Kama vijana hapa Sironga Nyamira tumeteseka sana. Hata juzi ndugu yangu pale alilala njaa akaenda kuiba ndizi. Tafadhali tengeneza uchumi ikue. Unga tunanunua, unga ndogo tunanunua 150. Sasa tuko na watoto kama mimi mnaona niko na watoto wawili. Sasa nililala njaa, saa hii niko hapa kutafuta pesa angalau hapa kwa matofali. Tena uchumi imekuwa ngumu sana. Hivyo tafadhali rais wetu, angalia uchumi na mafuta ulituambia utaangusha, na unga ukasema utarudisha bei chini. Sasa
hapa sasa maandamano ishike chini kwa sababu unga imepanda bei, bei ya usafiri imekuwa mbaya. Mtu mwenye ako na pikipiki akiweka mafuta ya 200 atengeneze hata shilingi 100, atachukulia mwenyewe nini kwa wakati ambapo sasa sema.
Mpenzi mtazamaji, mambo yamekuwa mengi humu nchini, na kwa taarifa hiyo niruhusu nipunge hewa kidogo, lakini nitarejea tena na taarifa zaidi. Endelea kutegemea na kutazama taarifa zetu za Eternal Word Television Kenya. Vilevile unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, yote ikiwa ni Eternal Word Television Kenya.
Karibu tena kwenye rubaa za kimataifa. Ni kwamba shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa hali ya usalama katika eneo la Darfur nchini Sudan imekwamisha juhudi za kusambaza misaada kwa waathiriwa wa mipango yanayoendelea nchini humo. Kulingana na WFP, wamefanikiwa kusambaza misaada kwa zaidi ya watu 400,000 katika maeneo ya mashariki, kaskazini, kusini na katikati mwa Darfur. Idadi kubwa ya raia wanaowasili nchini Chad kutoka Darfur wamejeruhiwa vibaya, huku kukiwa na ripoti kwamba raia wanaokimbilia wanalengwa kimaksudi, wakati huu ongezeko la kikabila vurugu likiripotiwa. WFP imekuwa ikifanya kazi na washikadau katika sekta ya afya na serikali ya mitaa ili kuboresha miundombinu ya afya katika mpaka wa Chad na Sudan. Hadi sasa WFP imejenga mahema 6 ya muda, yakiwemo mawili yanayotumika kama hospitali ya muda na vifaa vya matibabu, na 4 kama sehemu za kupita kwa wakimbizi wapya wanaovuka kuingia Chad. Mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka rubaa za kimataifa, sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa. Endelea kusemezana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, yote ikiwa ni Eternal Word Television Kenya. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa zetu, akiwemo mpiga picha wangu Michael Muriuki pamoja na mwelekezi wangu Kakai wa Mkota, tukutakia usiku mwanana usiokuwa na usumbufu wowote wala bugdha. Kwaheri kwa sasa.
Na hii ni taarifa ya EWTN.
Wakenya wengi hutaka kupata ajira kupitia kwa taaluma mbalimbali ambazo wameweza kusomea nchini. Aidha, kuna wale ambao wamejitosa katika biashara ndogo ndogo ili kuweza kujikimu kimaisha, hasa wakati ambapo ajira imeweza kukosekana. Leo katika kipindi chetu cha Mwanamke Shupavu tunaangazia Christine ambaye anauza mahindi katika kaunti ya Uasin Gishu jijini Eldoret. Jiunge nami hadi tamati ili aweze kutueleza alianzaje biashara hii. Je, biashara hii imemfaidi kivipi? Na pia tutaangazia changamoto kadhaa ambazo zimeweza kumkumba. Ni mimi presenter wako Dominic Chirchir. Karibu.
Kwa majina naitwa Christine Awuor. Nimezaliwa katika kaunti ya Kisumu. Nimefanya biashara ya kuuza makaa, nikafanya ya hoteli, ndio nikaingia kuuza kuchoma mahindi. Wakati ugonjwa wa corona iliingia, watu wengi walikosa kazi, tukakosa cha kufanya, tukapata shida mingi, tukakosa means ya kulea watoto na lazima watoto wakule wakunywe. Sasa ikabidi unatafuta means yoyote venye utapata pesa. Tukaona kama mimi niliona hii nikichoma hii mahindi itanisaidia kwa haraka, kwa maana at least si mbaya sana kama hizo zingine. Juu chakula ilikuwa bei kali, kulipa nyumba, school fees hakuna. Sasa nikaona nikichoma hii mahindi itaweza nipea at least school fees, si kama hapo awali. Hiyo ya awali tulikuwa tunaunda pesa mingi, lakini sasa rent iko juu, ilikuwa juu. Sasa unakuta hii afadhali huwezi lipa rent na ulipi mfanyikazi. Sasa unaona ni afadhali hii. Changamoto ni kwamba hatupewi nafasi ya kukaa, hatuna uhuru sana. Ukikaa mahali unaambiwa toka hapo, ukikaa mahali unaambiwa toka hapo. Sasa hatuna nafasi nzuri kabisa ya kufanya kazi, ufurahie hiyo kazi. Unasukumwa kabisa. Mimi ningependa kuwaambia mtu mwenye ako hai, ako na nguvu, aamuke asubuhi, afanye kazi, tafuta kazi yoyote yenye inaweza kukupea ajira, yenye inaweza kukupea pesa, mradi tu usiguze kitu ya mtu. Tafuta kazi, amuka asubuhi, kuwa na bidii, penda kazi yako, penda customer na ukuwe mtu mwaminifu kwa kazi yako.
Hakuna kazi mbaya na hakuna kazi yenye inaweza kukufanya uumie. We amka asubuhi, kuwa na ujasiri kwa kazi yako. Bora upate kitu ya kusaidia watoto wako kwa nyumba.
Watu wanaongea wanasema kwamba mama fulani anachoma mahindi. Je, maneno hayo hayakuweza kukukinga kuendeleza biashara yako?
Mimi niliona heri nichome hiyo mahindi kwa sababu nikiamka asubuhi ninaenda kutafuta mahindi na nikirudi jioni ninaanza kuchoma hiyo mahindi, ninaweka pesa yangu kwa mfuko. Sasa siendi kuomba mtu. Sasa hata kama ninaambiwa we umeacha kazi fulani, umeanza kazi fulani, haina shida, bora niko na pesa kwa mfuko. Mimi ningependa serikali tusaidie kututafutia nafasi ya kufanya kazi. Si ati ukipatikana mahali fulani unaambiwa toka hapo, ukipatikana mahali fulani unaambiwa toka hapo, na uambiwi mahali pa kuenda. Unajua mtu akikufukuza mahali anafaa kuambie enda mahali fulani. Na hapo mahali ukienda ukuwe unasaidika, si ati uende tena pahali penye unaenda kufinyika. Unaona? Tunafanya kazi lakini sasa kila penye unakaa unaambiwa toka hapo na uambiwe enda mahali fulani. Hiyo ndio shida kubwa yenye tuko na wana biashara wadogo wadogo kama sisi. Mapato yenye tunapata kwa hii ni ujuzi. Kama utatafuta mahindi kubwa utapata mapato mzuri. Kama ni mahindi ndogo unapata mapato duni ambaye ni hasara. Sasa lazima uamke mapema kama saa 10 uende upate hiyo mahindi kama bado wajachagua ndani, ndio upate mahindi kubwa. Ndio ukikuja kuweka hata kwa karaya inaitana. Yani ni mahindi yenye hata mtu akiyaona anasikia kuikula. Sio ile yenye ndogo ndogo yenye mtu akiona anaona kana kwamba hauyuko kazi. Kama mimi naishi Langas, natoka Langas kitu kama saa 10 ninaenda kwa soko ya Kaoya huko Huruma. Ndio tupate hiyo lori imekuja. Ndio at least upate mahindi kubwa. Nakuja kuuza shilingi 40 sababu kuna transport, kuna makaa na we mwenyewe unajitafutia kitu ndani. Sasa hiyo 20 unagawia makaa, unagawia transport na pia ubaki na kitu ndani. Tegemea na siku, saa zingine kama kuna mwenye anauza mahindi 100, mwingine anauza 50, mwingine 40, mwingine 30, mwingine hata 20. Sasa ukiuza mahindi 20 utapata pesa kidogo kama shilingi 300. Unaona? Ukiuza mahindi 100 utapata kama 2000. Ukiuza mahindi 50 utapata kama shilingi 1000 kwa siku.
Ulisema hapo awali kwamba uko na watoto, si ndio? Sa una balance aje kazi ya nyumbani na kukuja kuuza mahindi?
Si unaamuka saa 10 unaenda mahindi. Unarudi by saa 2 umerudi kwa nyumba. Tengeneza ya nyumba 2 3, by saa 3 saa 4 umetoka tena. Unakuja sasa kukaa kungoja customer. Ukimaliza unaenda kwa nyumba. Unatengeneza sapa. Huyo mtoto kama ako kwa nyumba si pia yeye anarudi anatengeneza yenye iko.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada ila kutia kikomo kipindi chetu leo. Hilo ni simulizi lake Christine. Kumbuka unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii at Eternal Word TV, Facebook, Twitter na YouTube. Tukutane hadi kipindi kifuatacho Jumatano ifuatayo. Nimekuwa mtangazaji wako Dominic Chirchir. Kuweni na siku njema.